मुझ में तू,
Okay ya.
तू ही तू बसा में जैसे ख्वाब सा।
E bana. Mule mule.
जो तू ना हो तो पानी पानी नैना, जो तू ना हो तो मैं भी हूँगा मैना, तुझसे मुझे सब अता।
Basi nichukue fursa hii adhimu kukaribisha tena katika mwendelezo wa burudani wa Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636 au stroke 021443 440. Kwa wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya East Africa, nje ya mipaka ya Afrika, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound better because this is another level above the level. Hiyo ni jingo ya tamthilia mpya inayokwenda kwa jina la Mayura Kisura, ila nimekuambia huyu si sinyora sinyorita wa kure Spaniora. Tayari ipo sokoni, jipatie nakala yako uweze kuenjoy zaidi, uweze kuburudika na sauti fulani vya amazing. Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika zile ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 241 Love and Secret. Hii ni sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mambo bado yako mule mule, yani ni bulbul.
जो तू ना हो तो मैं भी हूँगा मैना, तुझसे मुझे सब अता।
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya baada ya brother Yudavad kuweza kupigwa risasi na watu wasiojulikana, lakini sisi tunajua ni nani ambaye aliyefanya hivyo. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Yugal.
Deliği yok, yolda kanamayı
Anapambana na uhai wake.
Kardeşim dayan.
Wanasema mgonjwa amepoteza damu nyingi sana, sidhani kama ataweza kupona. Ila ni nani ambaye alipiga risasi bado hajajua ni nani. Hizi ni kumbukumbu za mwisho mwisho. Yudavad anajaribu kukumbuka.
Ölme, hayır.
Ali anasema vumilia kidogo ndugu yangu, utapona. Wanataka kuingia katika chumba cha upasuaji, lakini wanazuiwa. Wanaambia nyie mwisho wenu ni hapa, yaliyobakia yanawafaa madaktari kuweza kuokoa uhai wa Yudavad pamoja na Mwenyezi Mungu. Basi kama kawaida, madaktari katika chumba cha operation, chumba cha upasuaji, wanajaribu kuondoa risasi ambayo imepita katika kifua cha Yudavad.
Kaybetti, ameliyat için. Çok Neşter ver.
Angalia vizuri ngozi ya kichwa kama iko sawa.
Sponge verin hemen.
Lete mkasi, sponchi, tujaribu kuondoa risasi ambayo katika mwili wa Yudavad. Basi nyakati kama hizi hakuna kitu kingine ambacho unafaa kukifanya zaidi ya kuomba dua. Daktari anatimiza tu wajibu wao, lakini muweza wa yote anakuwa ni Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo anavyofanya kina Ali nje. Tunarudi kwa mwamba Ali akiwa amepigwa na butwa, yani haamini kwa kile ambacho kimemtokea Yudavad. Anahisi kama vile ni ndoto hivi, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Anafumba macho kisha anawaza ni nani ambaye atakuwa amefanya upuuzi huu. Anasema Mwenyezi Mungu, naomba kisije kamtokea kitu chochote kile. Huyu alikuwa ni Duygu akiwa anaongea na Ezgi. Amepoteza damu nyingi sana, sidhani kama anaweza kupona kwa kweli. Sevda naye akiwa yuko hospitalini, pilot akiwa anaenda huku anaenda kule, wote wanamwombea dua Yudavad aweze kupona. Anasema vumilia kidogo tu simba wangu, uweze kupona, urudi katika majukumu yako ya kila siku. Ali bado amesimama tu, anasema naamini hakuna kitu ambacho kinaweza kumpata Yudavad, atakuwa yuko salama.
Bir şey olmayacak.
You will be saved, utakuwa salama kabisa, hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Lakini hiyo tunasema anajipa tumaini. Ukweli wenyewe Mwenyezi Mungu ndo anajua kama Yudavad atapona ama la. Ananyanyua mikono yake, anaona imetapakaa damu ya Yudavad. Yote yametokea kwa sababu yake, kwa sababu risasi litakiwa apigwe yeye, lakini Yudavad amejaribu kukinga.
Andaa defibrillator, weka mpaka 120.
Açılın.
Ipo tayari? Kaa pembeni. Wanajaribu kumpiga zile shoti kuamsha mapigo yake ya moyo, lakini wapi? Anaambia ifanyi kazi 120.
Sizi böyle abi kardeş bir arada görmek.
Lakini muda huo Ali pia anakumbuka maneno ya Yudavadi. Anamwambia anafurahi sana kuona ndugu wawili wakiwa wameungana, wako pamoja tena. Defibrillator inazidi kuongezwa kutoka 120 mpaka 240, yani ile shoti ya umeme inaongezwa zaidi ili tu aweze kurudisha mapigo yake ya moyo.
Hasta cevap
Lakini je, atafanikiwa?
Dün akşamdan beri
Ngoja tujaribu kushuhudia.
Sevda abla geri gelecek.
Anasema nimejaribu kutoa kila kitu ambacho nilichokuwa nacho, lengo tu Sevda aweze kuokolewa. Hii ni moja kati ya ibada ambayo alikuwa anafanya Yudavadi. Pindi mtu anapokuwa na matatizo, basi tunasema sadaka inasaidia kuondoa matatizo, na ndivyo ambavyo Yudavadi alikuwa anajaribu kufanya, na hizi ni kumbukumbu ambazo Ali anajaribu kukumbuka. Piloti amepigwa na butwa, Duygu hivyo hivyo, bila kumsahau Ezgi analia kweli kweli. Hawajui nini cha kufanya, wako nje na hawajui nini ambacho kinaendelea ndani. Ali moja kwa moja hadi nje, kama vile mtu ambaye hajielewi hivi kwa kitendo ambacho kimemtokea Yudavadi. Anawaza nani ambaye atakuwa amefanya hivi. Anasema vumilia kidogo ndugu yangu, hakika utapona, Mwenyezi Mungu atakurudishia uhai wako.
Tek kurşun yalamayı durduramadık.
Ilikuwa ni siku ya sherehe ya jando ya kijana wao, lakini imekuwa ni tofauti, imekuwa ni siku ya msiba.
İyi olacaksın.
Hasta cevap vermiyor.
Inazidi kuongezwa, na muda huo pia pilot anatoka nje kumwangalia ndugu yake, anamwambia brother, kaka vipi?
Süleyman.
Anaambia Suleimani, kama kuna kitu ambacho kitamtokea Yudavadi basi mimi.
Bir şey olursa ben...
Abim.
Anaambia kaka, sikiliza, relax, mimi niko hapa, wala usio na mashaka yoyote yale. Naamini Yudavadi atapona na mambo yatakuwa mule mule, mambo yatakuwa bulbul kama zamani. Wakati wanakumbatiana, Vedat yuko pembeni anaangalia, yani mtu ambaye alikuwa na ashumu kama vile kakake, leo hii anaungana na adui, mtu ambaye aliweza kumuua baba yao. Atafanya nini? Yuko dilema, hajui nini cha kufanya. Akiangalia upande mwingine ana kaka pilot, upande mwingine ana adui ambaye ndiye aliyemuua babake, lakini huyo adui ni kaka wa kakake.
Hüdaverdi benim yüzüm.
Anaambia Yudavadi ameumia kwa sababu yangu Suleimani. Ile risasi ililengwa mimi, lakini aliweza kusimama mbele yangu.
O önüme geçmeseydi.
Alia analia.
Kim abi?
Anaambia atakuwa nani?
He?
Kimse. Nani kaka atakuwa amefanya hivyo?
Kim benim abime
Nani ambaye anataka kumuua kakangu?
öldürmek
Niambie nani aliweza kufanya ujinga huu? Sitaweza kumsamehe hata siku moja.
kana bulayan
Yaani sitaweza kuona damu ya kakangu ikiwa inatoka. Nani ambaye amefanya hivyo?
abi.
Wakati anazungumza hivyo, Mwamba Yugari anasema mtu huyu hajakufa tena.
Budur. 9 canlı mıdır?
Yaani mtu anakuwa ni mwema kiasi gani? Kila ninapojaribu kumuua inashindikana.
Uygar
Anaambia Yugari, nini ambacho kitatokea sasa?
öğrenirse içimizden
Tutafanya nini? Itakuwaje kama watajua kwamba bado uko mzima?
demeyecek.
Anamwambia hawezi kujua. Atajuaje?
Basını bekleme.
Yaani kabla hajanivamia lazima nimvamie na kumuua. Siwezi kuacha hili jambo liweze kutokea.
Bilmiyorum. Ama öğreneceğim.
Anaambia sikiliza, nitamtafuta mtu ambaye ataka kumuua Yudavadi na nitamwadabisha na kuahidi, na lazima walipe kwa hili, lazima nifanye hivyo.
Öğreneceğim. Veriyorum. Onu bulacağım. Ve edeceğim.
Anamwambia hapana, usiseme kwamba utalipa, ila tutalipa.
Ödeteceğiz. Ödet.
Yaani mimi na wewe ni kitu kimoja.
Biz varız.
Siwezi kukuacha uweze kulipa kisasi peke yako. Mtu ambaye anataka kukuua wewe, mimi ni adui yangu pia.
Can kalkamaz.
Siwezi kumwacha mtu yeyote aweze kumuumiza kakaangu. Umeelewa hilo?
Kılmış demektir.
Risasi ambayo itakuwa imelengwa kwako, risasi hiyo ni sasa nipate mimi.
Kurşun bana gel.
Evet.
Akaambia hapana, sio hivyo Suleimani. Naomba utulie na wala usije ukaingilia katika hili.
Ne oğlum?
Nitapambana mwenyewe, nitamtafuta na kumwadabisha huyo mtu.
Şeyler. Sana bir şey
Anaambia usisubutu kuingilia katika hili. Umeelewa?
bilir miyim sanıyorsun?
Kaa pembeni, kila kitu nitafanya mwenyewe. Anamzuia Suleimani asiweze kuingia, lakini Suleimani anasema yeyote anayepambana na wewe basi anapambana na mimi. Anazungumza maneno haya huku Vedat akiwa anasikia. Ina maana kwamba kama atamuua Ali basi ataingia kwenye ugomvi na pilot. Anabaki njia panda, ajui nini cha kufanya. Anaondoka akiwa na huzuni kweli kweli. Maneno ya pilot yanarudia katika kichwa cha Vedat. Yeyote atakayetaka kuumiza wewe basi ataniumiza mimi. Atakaye kupiga risasi wewe basi atakuwa amenipiga mimi. Hata kama kuna risasi zaidi ya 100 zilitaka zikupate wewe, basi ni vizuri zikaanza kwangu mimi. Sasa Vedat atafanya nini sasa?
Elimde.
Mambo yanakuwa tofauti.
Leri de zaafları da
Amesema maisha ya hawa watu yako mikononi mwangu na madhaifu yao nitayatumia kuwaangamiza, nitawachezesha kama midoli vile.
karım.
Lakini cha kwanza, mke wangu sijamtembelea muda mrefu sana, lazima niwasiliane naye. Basi kuna message iliweza kuingia kwenye simu ya Sevda. Wakati anaangalia hakuamini, anakuta zile picha za ndoa kati yake yeye na Yugal ametumiwa. Nani ambaye atakuwa ametuma kati anaamini Yugal ambaye atakuwa amekufa? Nani ambaye amefanya hivi? Picha zinamvuruga kidogo Sevda, anashindwa kuamini kile ambacho anakiona, kwa sababu yeye anaamini Yugal tayari ameshafariki.
Çok az kaldı.
Na message imeandikwa kwamba vumilia kidogo tu, muda si mrefu utaacha kuomboleza kifo cha mume wako. Anajiuliza ni nani ambaye atakuwa amefanya hivi.
Biri
Mr. Kutbey anasema kuna mtu alijaribu kumuua Ali tena kwenye sherehe ya mtoto wake.
de oradayken Efendim bunu
Nani? Na binti yangu alikuwa pale. Nani atakuwa amefanya hivyo? Lakini mimi nitajuaje Mr.
Can
Jan?
yaptıysa saldırmadan bu
Tutajuaje? Inatakiwa tumpate mtu ambaye anataka kumvamia Ali kabla Ali hajamkamata huyo mtu. Lakini pia mtafute Vedat tujue yuko wapi. Hilo ni agizo kutoka kwa Mr. Kutbey. Vedat yuko mtaani akiwa kama vile hajielewelewi hivi, yani haamini kile ambacho kinaendelea kati ya Pilot na Ali. Aliamini kwamba huu ndio mwisho wa Ali, atamuua kirahisi, lakini mambo yameenda shagala bagala, mambo yameenda ndivyo sivyo.
Ağlamak yok.
Anasema usilie, hiki ni kiapo ambacho alikula Ali, Pilot pamoja na Vedat.
İntikamı ölme.
Anamwambia hatutaweza kumwaga chozi tena mpaka pale tutakapoweza kulipiza kisasi cha baba yetu Erniko. Lakini leo ya kwapi? Mbona mambo yameenda tofauti? Anasema ina maana nikimuua Ali, Pilot tutakuwa adui yangu ama?
Şimdi pilot.
Mbona nashindwa kuelewa wakati tulikula kiapo wote pamoja. Basi akiwa mtu mwenye mawazo anataka kuvuka barabara, mara kuna gari inakuja na kufunga breki mbele yake. Nani anayeshuka? Si mwingine yule yule mwamba Yugal Sarkaya. Vedat anashangaa, maana naamini huyu mtu huyu tayari ameshafariki. Anaambia wewe? Anambia ndo mimi kama unionavyo. Ina maana hujakufa wewe?
Demedim mi lan? Allah gecin
Anaambia Mwenyezi Mungu bado ananipigania na ndio maana unaona nimesimama mbele yako nikiwa na afya njema kabisa na ninazungumza na wewe. Bado siku yangu ya kufa bado sana, hata kama mtu angekuwa anahitaji nife. Nini kimemleta kwa Vedat? Na huku Sevda akiwa bado amechanganywa na zile message ambazo ametumiwa na Yugal bila kujua ni nani. Anapiga ile namba, anaambiwa this number is out of service. Yani ile namba si namba ambayo inapatikana, ni namba ambayo fake. Anaambiwa aandike vizuri na ajaribu kupiga tena. Anasema lazima atakuwa ni mmoja kati ya watu wa Yugal. Lakini yao nini? Lakini anasema Sevda usivurugwe, jitulize.
Benim meselem abi. Karışma ne demek?
Hivi kaka, una maana gani kutoka kwamba nisiingilie jambo ambalo linakuhusu wewe na nihusu mimi pia?
Bu vereceğim, tamam mı?
Siwezi kumwacha huyu mtu, hatuwezi kumwacha huyu mtu. Akaambia sikiliza Suleiman, nimekwambia usiingilie katika jambo hili, nielewe.
Ben de kırmızı.
Lakini siwezi kukuacha kwa sababu ni kakaangu.
Bak.
Hebu jisikize unavyosema, umeniita kaka. Basi kama kaka yako naomba unisikilize.
Bu işe
Nisikilize Suleiman, nasema usiingilie katika hili jambo.
Süleyman bir daha almayacaksın.
Lakini kaka Suleiman, relax. Sitaki uingie humo, sitaki ushike silaha tena. Kile kiapo ambacho umekula kwa mpendo wako, nataka kidumu hivyo hivyo.
Tutacaksın.
Mimi si kaka ambaye naweza nikamfanya mdogo wangu avunje kiapo.
Sevgi
Nataka uishi na mtu ambaye unayempenda kwa furaha siku zote.
hayat
Umeelewa?
yaşamak için olacak.
Sitaki uingie katika hili. Sitaki ushike silaha tena. Umeelewa Suleiman?
Abi bak.
Akaambia lakini kaka, sikiliza, usivunje kiapo ambacho tayari umeshamwekea Duygu.
Ama söz bu uğurda etmesine.
Umeelewa hilo? Nataka muendelee kupendana siku zote. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 141 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King himself, The King of Voice. Twende katika sehemu ya 142 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi, maana mambo yako bulbul.